Mtu mdoto anashindwa kunielekeza kweli. Sasa leo nenyewe sina basi tena atanipigia. Okay. Hello baby. Sasa baby, mimi niko hapa kwenye miti miti fulani hivi mirefu, sielewi naingilia wapi, njia zenyewe zinanichanganya vichochoro kibao.
Hapa hapo kwenye hilo geti jeusi hapo.
Ehe, ndio kwenye geti jeusi baby.
Geti jeusi liko upande gani?
Upande wa kulia, nipo nao karibu tu hapa naliona.
Sasa hilo geti jeusi upande wa kulia ukuta huo utamaliza hiyo fence inapoishia hiyo fence. Mbele kuna fence nyingine, yani ukipishia geti hiyo fence ya geti jeusi utakuta kuna fence hapo upande huo huo.
Aha.
Nyosha kwa mbele hapo utanikuta hapo ndo geti jeusi.
Ah.
Chapu basi na wewe bwana, chapu bwana. Tuka shopping sasa hizi. Hapo hapo tu chapu. Poa poa. Kapita wapi huyu demu jamani? Mimi naona kama nishapata kimuhemuhe sasa hizi. Sasa umeona?
Baby, jamani.
Ndio nini hivi jamani? Ndio nini kupendezaga hivi mtoto wewe?
Kwa nini?
Kama bala suli Mungu na watu wake zinaonekana kabisa zile.
Mbona kawaida?
Nimeziona.
Nini?
Hewa twende bwana. Angalia. 1 2 3 4. Ah, sasa sikiliza ngoja. Ngoja kwanza nimpange mshikaji ili tujue kwa sababu tukienda wote hapo tena tunaweza tukaambiwa vyumba vimejaa.
Basi kwa basi usiniweke hapo, unajua mpita njia atapita macho.
Dakika moja nikuache hapa kuibe, dakika moja tu. Najua mimaji inaweza kajimwagikia hapa nikichelewa chelewa.
Basi poa, basi haraka.
Mimaji italoa. Hapa. Do.
Usijali.
Leo nina kazi na nimekula ugali na samaki wa kukaanga, leo utajuta. Bwana.
Ulikuwa unasemaje ndugu yangu? Maana hata kile chumba kenyewe ambacho unakitumiaga sana. Kuna jamaa mmoja kaingia hapa anaitwa Bigi Bigi.
Ah, sasa kama ikaingia bigi bigi, kwani chumba kingine sikipo?
Eh, kipo.
Sasa si limeisha hilo, kuna tatizo gani?
Ah, wewe nakujuaga wewe, unang'ang'ania tu chumba chako iko iko tu. Iko iko tu.
Kile chumba kile acha.
Sasa unafuata remote mule sijui ile TV.
Ile TV kile kiwanja chake ndo nakielewa. Maana kile kiwanja kama OT.
Hamna shida. Kipo kimoja kule cha shilingi 15,000. Unaona kiko vizuri kabisa.
Kizuri kiko vizuri tena.
Yaani kiko vizuri. Tena
Sio tena ngwinyu ngwinyu tena kama utafikiri mafundi landa.
wewe uniamini mimi?
Kitanda kizuri.
Uniamini kizuri.
Sasa mimi cha kisenti chenyewe kimekaa vibaya.
Ehe.
Wewe mwanamume mwenzangu.
Kimekaa vibaya vipi yani sijaelewa.
Mimi cha kisenti baadaye nitakiclear.
Ndugu yangu. Unaita mambo gani mwanangu?
Baadaye hicho kila mimi nitakiclear, wewe mwanangu. Nisikilize, wewe nielewe.
Ah, we.
Hivi unajua mimi nawe tumetoka mbali. Mimi hapa mwenyeji, mimi ordinary.
Amna. Sawa sawa, lakini hebu nisikilize basi kwanza.
Unajua tangu meneja yule.
Unajua hizi starehe kama hizi kukopa. Yaani usiniambie kitu kama hiko hata mara moja.
Afu usitumie maneno makali, tumia tafsida. Yaani kwa mimi hapa unaponiona, hii guest tangu inajengwa mimi hapa mwenyewe. Unajua ni meneja watatu. Yule mwenzako alikuja hapa alikaa miaka 4. Alikuwa mwanangu sana. Kwa sasa usitake mimi, unajua pale nyumbani gwamvu gwamvu. Siwezi kupeleka mtu pale.
Hebu ngoja niondoke.
Ah, sasa sikiliza mwanangu, usinifanyie hivyo. Sasa unaondoka vipi bwana?
Mimi nikufanyie vipi sasa ndo?
Sasa mimi si nimekuelekeza, mbona kama unielewi mwana?
Mimi sijakuelewa hata moja. Huwezi kukopa gesti chumba.
Hujanielewa nini?
Yaani ushamaliza tayari na mwanamke afu unaondoka naye utakuja kusema utakumbuka kuja kuniletea hela mimi.
Kwa nini sikuletee mwanangu mimi hapa mwenyeji ordinary, kila mtu anajua nimekwambia mwanangu mimi nishakwama, nielewe kwamba nimeshakwama.
Hakuna uwenyeji kwenye swala la gesti kukopa hata mara moja. Hii ni starehe bwana.
Wewe mwenyewe mpya wewe mwanangu, dakika 5 kwani mimi nachukua muda mrefu na wewe bwana unataka kunitesea watu.
Mimi hilo halinihusu swala la upya.
Ale kuhusu nini usinifanyie hivyo, usinikazie mwanangu, afu ndo maana unenepe wala nini.
Ah.
Vitu kama hivyo roho yako ndogo, wewe una roho ndogo.
Hiyo potelea mbali. Unaona?
Una kisongonzo.
Unaomba hapo sasa unaanza kunikashifu.
Mimi nakuelekeza, mimi nakuchana, mimi nakuelekeza.
Mimi sikupi hapa 15,000 yako.
Wewe roho yako ndogo, kisongonzo kitakuponza. Afu watu kama nyinyi miaka yenu mifupi. Wewe sio kesi, mimi mwanao, sio kesi mimi kwani naua dakika ngapi? Nataka poa fine. Sio kesi nipe. Napiga shoki maliza hapo mimi nitafuata mashuka. Nataka mpaka demu asikie kwamba mimi nimekuja kukopa na kati mwanangu wa faida.
Sasa wewe ufue shuka na watu ambao wanaajiriwa kwa ajili ya kufua wanafanya kazi gani?
Wewe utashinda kunipa mimi 10,000 wewe.
10,000 kwa msingi gani?
Kwani chumba shilingi ngapi? Acha kunjua leo mtoto wa kiume hapa mjini, mimi mwanao nikunjulie sio kesi.
Mea wewe mimi sikunjui wewe. Kweli tena ndugu yangu 15,000 hapa cash kwa cash, cash kwa cash.
Ah, mwanangu huyo mwamba.
15,000 unachukua room fresh.
Wewe mwanangu kisogea chako mimi nakuelekeza. Eh? Baby.
Bibi, kwani vipi? Yaani mimi nimechoka kukaa pale nje muda mrefu afu nasikia kelele tu sielewi.
Huyu mwanangu.
Aha, shida nini?
Alafu mimi njoo.
Nimechoka.
Unajua nikwambie kitu. Huyu msheti dem, huyu mshikaji. Mimi namuelekeza. So huyu mwanangu, kuna hela nilikuwa namdai. Alafu mimi niko ovyo. Yaani moja ikae, mbili inateleza, tatu hakuna, nne mbovu, liva inang'ang'ania, hapo nimeingia mtaa ambao hautoki. Sasa mwanangu ananiambia tu clear alafu baadaye kama kawaida.
Angu anataka kunijazia watu mwanangu mpaka wateja humo ndani wajue kama kuna mtu anakopa mwanangu sasa.
Yaani sasa baby, mbona kitu simple tu. Wewe ile ambayo unataka kunipa mimi si umpe tusizalilike, maana hapa makelele mpaka huko nje watu wanachungulia kuna ugomvi. Mpaka tunataka kujaza watu baby. Mpe tu ile ambayo unataka kunipa mimi. Alafu tukitoka hapo mimi wewe utanipa tu siku yoyote, wewe ni wangu, utanitumia kwenye simu.
Yaani hela naitaka kukupa wewe vipi yani? Yaani kwamba nikishamaliza nikulipe.
Tukishamaliza si unanipa.
Sasa tatizo yani kwamba yani hela kukupa wewe yani vipi? Mimi sasa hivi hela kulipa hapa sina.
Yaani kivipi kwamba? Yaani naomba kwanza nikuulize, wewe una shilingi ngapi hapo?
Sasa shilingi ngapi? Yani mimi si ndo nimekuja kwa mwanangu? Yaani mimi ndo nimekuja kwa mwanangu.
Yaani hapa humu mifukoni una shilingi ngapi?
Sasa ya nini? Na wakati mimi nishakwambia kwamba mimi nimekuja kwa mwanangu kumuelekeza nijue mazingira ni huyu, afu baadaye kama vipi show mwende. Yaani shilingi ngapi aje yani?
Yaani hapo wewe ulipo hapo una shilingi ngapi? Yaani mfukoni kwako wewe, yaani una akiba zako shilingi ngapi?
Hapa mimi si sina. Yaani hapa mimi sina.
Kwa hiyo hapo ulipo umependeza shati hivi mfukoni una hela.
Sasa leo na kwa ndugu yako huyo.
Sasa ndugu yangu mimi nimekuuliza.
Mimi mwenyewe sikuelewi bwana, kaa vipi sio kesi tu bwana.
Kwa hiyo unataka mimi kunikopa? Una haya mwanaume wetu unatoka. Yaani mdemu mzuri kama mimi, yaani unilete hapo hapo eti unikope.
Kaka.
Wewe mshenzi ule. Unaangalia nani wewe?
Kama hana hela njoo kwangu.
Toka hapa.